Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Qala ash-shaykh al-musannif rahimahullah wa adama an-naf'a bihi wa bi'ulumihi fi ad-darain, amin. Tunaendelea na darasa ya kitabu cha Ghayatul Ikhtisari au Ghayatu at-Taqrib, umaarufu wake ni Abi Shujaa, tukipita pamoja na sherehe yake Fathul Qarib al-Mujib. Tuko katika faslu fi shuruti wujubiha, katika ahkami sala. Sasa tuko katika faslun fi shuruti wujubiha, fasl katika sharti za wajibu wa sala. Tutapita kwenye matni alafu tuingie kwenye sherehe inshallah taala. Faslun, upambanuzi, fi shuruti wujubiha, katika sharti za wajibu wake hiyo swala. Wa sharaitu wujubi salati thalathatu ashiyaa, na sharti za wajibu wa swala ni vitu vitatu. Alislamu, Uislamu, walbulughu, na kubaleghe. Sharti ya kwanza takiwa mtu awe ni Muislamu, ndio itakuwa ni wajibu kwake kuswali. Pia walbulughu, na kubaleghe, amebaleghe, na alama za kubaleghe zimetajwa ndani ya Safinatun Najah tatu zile, mbili wanashirikiana mwanamume na mwanamke, na moja ni yake mwanamke peke yake katika alama za kubaleghe. Kwanza ni kutokwa na manii kwa njia ya ihtilamu, kuota kwa kutimia muda wa miaka 9 ya kamaria ya mwandamo kwa mwanamume na mwanamke. Ya pili kutimia miaka 15 kamaria mwanamume na mwanamke. Ya tatu ni kupatwa na hedhi mwanamke ikiwa kishatimia umri wa miaka 9, chini hapo haikubaliki. Hizo ndo alama za kubaliki kwa ufupi. Asane ya pili katika sharti za kupasa mtu iwe wajibu juu yake kuswali ni kubalighi. Ya tatu wala aqlu, kuwa na akili. Wa huwa haddu taklif, na hiyo ndio hadi ya taklifu, mtu kubalighi kwake alama na ndio taarifu kujulisha ambao kubalighi, kukalifishwa na sheria mtu akiwa na akili sio mabalighi. Haya, asema faslun, pambanuzi, fi shuruti wujubiha, katika sharti za wajibu hiyo swala. Wa sharaitu wujubi salati thalathatu ashya, na sharti za wajibu wa swala ni mambo matatu. Ahaduha, la kwanza katika hayo matatu, alislamu, Uislamu. Fala tajibu salatu ala alkafiri alasliyi, si wajibu kuswali juu ya kafiri aliyekuwa asli. Wala yajibu alai qadauha idha aslama, wala si wajibu juu yake kuzilipa pindi akisilimu. Kafir asli, kuna khitabu na mkhutubu anaambiwa kwanza silimu kisha ndio swali. Haambiwi swali kabla ya kusilimu. Tupo ataambiwa kwanza silimu kisha ndio swali. Haambiwi swali kabla ya kusilimu. Lakini siku ya Kiyama ataulizwa kama alikufa ni kafiri, ataulizwa yote hayo. Kama yeye alivyojitia hamnazo akajifanya hajui kama kuna Uislamu na Mwenyezi Mungu sheria yake itakuwa iko pale pale. Atamhukumu kwanza kuhusu ukafiri wake, kisha atamhukumu kwa nini ulikuwa usali wewe. Kuhusu swala tu hiyo.
Kipindi baada ya kipindi. Kwa nini ulikuwa ufungi wewe Ramadhani baada ya Ramadhani? Kwa nini ulikuwa utoe zaka wewe mwaka baada ya mwaka, kama mtu alikuwa na mali ya kutoa zaka? Kwa nini ukwenda hija wewe? Yote haya ya taklifu haya yaliyokalifishwa juu ya Muislamu, na yeye ataulizwa tu na atahukumiwa. Sio basi moja kwa moja kafiri tu atoe motoni, hakuna. Atahukumiwa ipasavyo bwana. Kama hapa duniani wanajifanya wao kuzeka hizi hukumu zao za kitwahuti, wakamhukumu mtu akambabaisha akili, mpaka anahukumiwa akaona akaingia pabaya kweli kweli, basi wao watakuwa pabaya zaidi. Atahukumiwa, kwani hujasilimu? Sasa sikiliza huo uongo wake sasa. Hajanifikia habari mimi, sina habari kwa kuna mitume. Basi hapo ndio itakuwa al-yawma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun. Hana tabu Mungu, tuwafanye vitu vyake hapa duniani kisha ataenda kuonana naye Mungu. Sasa hii swala hii ndio nguzo kubwa hii. Sasa wajibu wake ni huu. Na kwanza kama tuliposikia mtu awe Muislamu, bila kuwa Muislamu sala haijamwajibikia. Kwanza na kuhutubiwa kama si Muislamu, asilimu kwanza. Akisha kusilimu sasa atahutubiwa, swali bwana. Tupa. Naam. Uweze kumhutubia kafiri, mbona swali wewe? Amwambia silimu bwana. Naam. Basi fala tajibu salatu ala al-kafiri al-asli, si wajibu kuswali kwa kafiri alikuwa asli. Kuna kafiri alikuwa asli, kafiri asli, si asli kama murtadi. Murtadi ndio sio kafiri asli. Mtu aliyotoka ndani ya Uislamu. Yule anaitwa sio kafiri asli, murtadi. Akufuru, sio kafiri lakini sio asli. Fala tajibu salatu ala kafiri asli wala yajibu alayhi qada'uha, wala siwajibu juu yake kuilipa sala idha aslama, pinda kusilimu. Huyu kafiri asli asli toka mwanzo kafiri akazaliwa, kisha akaja kasilimu. Aliposilimu pengine na umri wa miaka 20, 30, 40, 50, ataambiwa alipe zile sala za nyuma zile alipokuwa kafiri, haambiwi alipe, kasamehewa. Hiyo katika rehema yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na angetaka Mungu angeweka pia, alafu tena atakayelipa atakuwa kalipa, atakayekataa kulipa ataonana na Mungu, hakuna tabu. Lakini Mwenyezi Mungu rehema yake kasamehe, ili kutaka waja wake waelekee kwake, warudi kwake. Hiyo katika rehema yake kubwa hiyo. Ndio masahaba waliosilimu hawakuambiwa walipe swala zao wala saumu wala nini. Basi wala yajibu alayhi qadauha idha aslama, si wajibu juu yake kulipa pinda kislimu. Wa amal murtadu, huyu kafiri kartadi, sawa. Muislamu alikuwa ni Muislamu kisha katoka ndani ya Uislamu, naudhu billahi min dhalik, imma kwa kauli, imma kwa kitendo, imma kwa itikadi, naudhu billahi min dhalika, sawa kwa inadan au kwa istihzaan au amdan, sawa kama istihzai au basi tuandete upinzani tu au kwa maksudi kama kufuru, naudhu billahi min dhalik. Huyu wa amal murtadu ndio namzungumza, ama alirtadi, naudhu billahi min dhalik, fatajibu alayhi salatu, wajibu kuswali, atakutubiwa swali bwana wewe. Ile swala maana yake ina iko pale kwenye shingo yake ule muda alirtadi ule, kama kartadi kakaa ndani ya ridda miaka miwili au mitatu, miaka yote miwili au mitatu ile swala ziko katika dhima yake. Kazi kubwa ndio balaa kubwa kweli mtu akirtadi, naudhu billahi min dhalik. Wa amal murtad, ama alirtadi aliyotoka ndani ya Uislamu, fatajibu alayhi salatu, ni wajibu kuswali kile kipindi yeye ndani ya ridda, swala ziko katika dhima yake. Wa qadauha, na pia ni wajibu juu yake kulipa. In ada ila alislam, pindi akirudi katika Uislamu, akirudi na Uislamu atambua alipe. Naam. Lakini aliposema fatajibu alayhi salah, kwamba ni wajibu kulipa yeye Anasema Sheikh Bajuri hapa, Sheikh Ibrahim Bajuri rahimahullah anasema lakin laysa almuradu annahu yutalabu biha marida, sio makusudio kwamba ataambiwa swali akutubiwa swali kwa wakati yeye ipo ndani ya ridda. Ataambiwa rudi katika Uislamu, alafu ujue swala hii iko katika dhima yako, sawa unarudi hurudi, lakini swala rudi katika Uislamu. Kuna swala, kuna somo hiyo Ramadhani inakuja hiyo, tupo eh? Naam. Nasema laysa almuradu annahu yutalabu biha marida, sio kwamba atatakiwa aswali pamoja yeye katika hali ya kurtadi, bali yuqalu lahu aslim wa salli. Nasikia maneno eh? Tambua silimu usali, yule mtu alikuwa mirtadi. Anasema wa inma, hakika si nyingine, tuliba biha, ametakiwa kuswali yule murtadi yule, lianna kwa kweli iltazamaha, alilazimiana nene swala bilislami, kwa Uislamu, fala tasqutu anhu biljuhudi, haipomoki ile swala kwa sababu ya kwake kupinga, kufanya jambo la kufanya artadi, au sio? Swala haijapomoka, iko pale pale kwenye zimaki. Hiyo ndio nini? Ndio takhlidhi, kumwekea uzito mtu. Anajua mtu akija kartadi basi mazito anamshukia kama hayo. Maka nini? Anasema kabia mfano ka haqi al-adami, kama haki ya mwanadamu, fa innahu yalzamuhu bil-iqrar bihi, inamlazimia mtu kwa kukiri kwake. Mtu kakiri mimi na kitu fulani cha mtu fulani, makiri na yeye kakiri kuhusu ile swala, kubali mwanzo kana swali, kisha imekuwaje kapinga? Sijui tumefahamiana. Ukisoma babu al-iqrari katika mlango wa iqrari, ushasoma ndani ya Al-Yaqutu Nafis, mtu akikiri mimi nina kitu fulani cha mtu kadhaa, alafu ageuze sema nimesema tu pale, ambapo hapana bwana, kauli ndio ile ile uliyosema, una haki ya fulani itoe. Sasa na hii swala mtu mwanzo alikiri, alikubali Mwenyezi Mungu akubali, akana swali, kisha akaja akapinga. Ile kule kupinga kwake kule akubadilishi kwamba hata akisilimu kisha amesamehewa lipande ile kwa yumo ndani ya rida, atadaiwa tambua swali. Lakini kabla kwamba swali atambua silimu kisha ndio swali. Tuko pamoja jamani? Naam. Ndio anasema fa innahu yalzamu bil iqrar bi ka haqi al adami, kama haki ya mwanadamu. Fa innahu yalzamu, inamlazimia bil iqrar bi, kwa kukiri. Shetani tutoa. Wala yasqutu anhu bil juhudi, wala haipomoki haki ya mwanadamu kwa sababu ya kule kukanusha kwake. Yeye kakiri ana haki ya mwanadamu fulani, kisha mara akapinga sema sina bwana, na mwanzo kakubali kakiri, basi ule kukanusha kwake haipomoshi kwamba ati asidewe tena ile haki ya mwanadamu. Maadamu alikiri mwanzo, ataambiwa ailipe. Hawa watoto hawa hey. Alafu akasema waqadhauha in aada ila Islam, pia ni wajibu kwake kuilipa ile swala akirudi kwenye Uislamu Taghlidan alayhi, kwa sababu ya kumtilia uzito. Anasema walau irtadda, law amertadi, walau irtadda ndani ya hasha, law amertadi mtu, naudhu billahi min dhalik, thumma junna, kisha akapatwa na wazimu. Sikiliza kesi hiyo, muhimu sana kuyajua haya. Walau irtadda, law amertadi, naudhu billahi min dhalik, alitoka ndani ya Uislamu, thumma junna, kisha akapatwa na wazimu. Walau min ghairi taaddi, ule wazimu uliompata sio kukusudia, sio labda alikuwa mteja mlevi, mvuta bangi au nani, akafyetuka, kafyetuka tu basi, mkamtia wazimu pale pale. Baada ya kurtadi mara akapatwa na wazimu. Qadha zaman aljununi alwaqi'a fiha, atalipa na zile zama aliyopatwa na wazimu katika ule muda wa ridda, fiha, ule muda wa ridda atalipa. Haithu lam yuhkam biislami, Wakati kwa namna ambayo hajahukumiwa kusilimu kwake, tabaan, kwa kufuata ile ridda ile. Yeye katadi mwanzo, kisha kapatwa na wazimu. Huu wakati apatwa na wazimu vipi? Asamehewa zile swala zilizompita kipindi chenye na wazimu? Atahukumiwa taghlidhan alayhi, ala kutilia uzito, akome mtu mwingine yote akisikia sema no, hatari, kumbe hata wakati alipokuwa mgonjwa akili pia alipe. Kwa sababu gani? Kwanza kafanya jambo ovu sana mwanzo, kule kutadi kutoka ndani ya Uislamu. Kwa hivyo na hili limemwandama wakati alipokuwa mgonjwa akili, hajachukuliwa huruma. Wakati mtu akiwa mgonjwa akili, akiwa anapitiwa na ugonjwa wake ule, swala anasamehewa, hatuambiwa alipe. Fahamu? Zikimpita somo za Ramadhani, miaka mgonjwa akili mtu haambiwa alipe. Nategemea ule wazimu wake unampata vipi. Tayib. Tayib. Wathani, sharti ya pili ya wajibu kupasa swala mtu ili ni wajibu kwake kuswali, albulughu, kubaligh. Fala tajibu ala sabiyin wa sabiyatin, si wajibu kuswali kwa mtoto mdogo wa kiume na mtoto mdogo wa kike, eh? Walakin, lakini yumarani, wanaamrishwa watoto wadogo wawili wa kiume na wa kike, biha, kwa hiyo swala, baada sabi sinina, baada ya kufika miaka umri wa miaka 7. Tambua mtoto swali, wala alifanye watu hilo. Na huu ni wajibu wa mzazi, baba na mama. Hawafanyi chochote. Watoto wanacheza nje karibu umri wa miaka 10 anacheza nje. Wazee hawana habari. Wao wenyewe wazee hawaswali. Watoto pia wataswali. Hili ndio balaa kubwa lililoanguka katika mazingira yetu. Swala, mtoto akifika umri wa miaka 7, kwa hadithi ya Mtume sallam, anatakiwa mzazi aanze kumtaharakisha mwanawe aswali. Si wajibu ile mtoto kuswali, lakini mzazi kwake ni wajibu amwamrishe yule mtoto, na akitomwamrisha mzazi atapata dhambi. Baba na mama wote lazima shirikiane, sio habari ya baba au mama peke yake. Wakituamrishwa watoto, wazazi watapata dhambi. Mpaka watoto balagha zima ndani ya nyumba hawaswali, mpaka wapige kelele, umesali? Bado. Hauna subiri nini? Uko macho? Sasa vitoto vidogo vinataka viwahiwe, visipowahiwa ndo hao wanafanya kelele nje kama hawana wazazi. Wazazi hawana habari kabisa, hao wanaswali hawana habari, wanaenda kupata tabu kweli kweli akhera. Si maskhara, sio nyimbo hizi zinazozungumza na vitabu, hii ni ilmu. Wataenda kupata tabu kweli kweli, si machezo. Watoto wanawaacha wazazi, inaonyesha wenyewe hawaswali. Mama mzazi angekuwa na swali angemwogopa Mungu, angesema na mwanangu sikubali, lazima uswali, maadamu uko naye ndani ya nyumba ukubali. Kile inaonyesha mzazi haswali, hamuogopi Mungu. Sasa mtoto vipi atamuogopa Mungu? Haya ndio matatizo yanayotukamata. Na yote yote nini mkubwa? Kwamba hamna kusoma. Hilo ndio kubwa. Basi walakini mtoto kiume na mtoto wa kike wadogo hawa yumarani biha, wanaamrishwa kwa swala baada sabi sinina, baada ya kutimia miaka 7. In hasala tamyizu biha, ikipatikana tamizi kwake ile mtoto kuipambanua ile swala akaweza kuijua. Fahamu? Akawa mpambanufu. Mtoto mumaizi ni mtoto ambaye anaweza kupambanua baina ya kaa la moto na tende katika kwali, au akaweza kwenda kula mwenyewe na kunywa mwenyewe na akaweza kwenda choni mwenyewe. Huyo ndio mtoto mumaizi, na hii ndio ina nguvu zaidi. Au akaweza kupokea khitabu, ukimsemesha akaweza kukujibu, huyo ndio mumaizi. Unafahamu? Au akaweza kujua kupambanua baina khairi na shari. Lakini hiyo mwanzo ya kwamba anaweza kula mwenyewe, anaweza kunywa mwenyewe peke yake, anaweza kwenda chooni mwenyewe peke yake. Na haya hafanyi ila baada ya kufundishwa. Hii kufanya mwenyewe ni baada ya kufundishwa bwana. Sio kwamba yule mtoto atafanya mwenyewe ataninukia, kapata mafundisho mpaka kaelewa, mimi naweza kula peke yangu sasa, mimi naweza nikanywa peke yangu, mimi nakwenda zangu chooni peke yangu, bila kumfahamisha mtu mzima chooni atafanya vituko kuchoni, atachezea Najisi, atie mikono ndani ya mandoo, hajui nini najisi sio. Hajasomeshwa, atajuaje kwamba mimi nikifanya hivi nachafua maji au najichafua mimi mwenyewe zaidi? Akasomeshwa. Na huko choni basi mtoto mambo yote haya yaweka apata mafunzo. Shafika umri huo amefahamu haya, basi huyu anaitwa mumaiz mtoto huyu. Sasa anatakiwa aswali. Wajibu ni wa nani? Baba na mama kumwamrisha mtoto huyu. Hayuko baba, hana mama, mtoto watoto wake wazazi wake wamekufa, mlezi wake mumwajibikia. Tupo? Haya. Lakini watu wanachukua kama kitu cha kawaida tu. Kabisa. Ni kitu cha kawaida tu. Watu hakuna kuhimizana. Kabisa. Bali kuna watoto wakubwa sawa swali na wazazi wanajua, sio kama hawajui. Mara nyingine ndio wote wanashirikiana. Wameamua kumwendea kinyume Mungu. Hawataki kuswali nyumba nzima. Watu mauladi kwa kweli bwana. Sema Sara, hii nataka nifundishe toka udogoni. Kainukia mtu toka udogoni, roho yake ikubali kuacha kuswali. Hakukamata toka udogoni, hataichezea hii swala. Leo ataswali, kesho aswali, kipindi cha swali, kipindi kingine haswali. Lakini kama ameshikwa toka utotoni, nafsi yake haikubali yule mtoto, inamsuta, anaona haiwezekani. Japo inachelewa lakini swali. Japo imenipita lakini nilipe. Unaona? Ndio maana yake hii kufundisha mtoto umri ambao si wajibu juu yake ili apate kuizoea. Akibaleghe ni jambo jepesi tena, kishalianza tukiwa nyuma. Kila kitu kinataka mazoezi, si ndio? Utaenda kucheza mechi bila mazoezi, si utafungwa tu bwana. Au unataka kuingia kwenye ulingo, unataka kupigana hujafanya mazoezi, utauawa tu uwanjani basi. Sio kama utapigwa, utauawa, utapigwa masumu uwawe kama hujawahiwa na mapema utakufa mbali tu basi. Hujafanya mazoezi bwana. Sasa ndo haya, atadhurika mtu kama kupata mafundisho dogo dogo. Ataenda kupata tabu kaburini, atapata tabu akhera, adhabu ambayo ni nzito kweli kweli. Lakini kwa vile mambo yanazungumzwa, basi watu wanaona labda story. Si story bwana, hizi ni habari za kweli. Basi in hasalat tamyizu biha, ikipatikana upambanuzi kuweza kuipambanua ile swala, kimaha pamoja na ile swala. Na yote haya niliyotaja yamo ndani ya sherehe, ndani ya hashia. Naam. Wayudhrabani, na watoto watapigwa, mtoto wa kiume na mtoto wa kike huyu, ala tarkiha, kwa kuacha swala, baada ya kamali ashri sinina, baada ya kutimia miaka 10 tu. Bwana vipi? Mbona hutaki kuswali mpaka sasa hivi? Ah, maana nakudanganya mtoto kwamba nimeswali. Umeswali gani? Wapi umeswali? Nani kakuona? Anamtafuta mtoto mwenzake, shetani mwenzie. Huyu hapa kaniona. Sasa wewe tena mzee, kama utakuwa mpumbavu tena haya. Unakubali mtoto kaswali. Nataka lazima usikubali bana. Haya. Wa illa meruka in hasala tamyiz wa illa fa ba'da tamyizi, ikipatikana tamyizi pamoja na ile maaha, manake kwanza kasema in hasala tamyiz biha ay maaha falbao bi maana ma wa ahsana ma qila fi hadi tamyiz biha, imerudi kwenye nini? Labda kwa pamoja na miaka 7, lakini baada ya miaka 7 kutimia ndio hapo inatakiwa. Wa udhrabani, wanatapigwa ala tarkia, kwa kuiacha swala baada kamali 10 sinin, baada ya kutimia miaka 10, Atapigwa mtoto kama hataki kuswali. Pia kama sio kuswali, haona je kuswali hataki kutawadha. Bwana sema nao watoto au nenda wapate. Hawasikii raha mpaka je kufanya kelele hapo. Mfahamu? Wa udhrabani ala tarkiha baada kamali 10 sinin, watapigwa wale watoto wadogo kwa kuiacha swala baada ya kutimia miaka 10. Basi hata kama hataki kutawadha, Pia atapigwa. Maana kila anadanganya mtoto hataki kutawadha. Bora bure shetani tu anamchezea. Tawadha bwana, ingia hivi vitu kuswali. Sasa wewe mzazi kama kujitia hamnazo humpelelezi mtoto, pia utakuwa masuulu kwa Mungu. Vipi una habari mwanao kwamba anaswali kumbe hataki kutawadha? Lazima umfuatilie kwamba huyu anatawadha. Lazima umfuatilie. Maana ai wujuban, kule kupigwa ni wajibu, mzazi lazima mpige, sio jambo la khiari. Au siku hizi kumewekwa kitengo cha wanawake na watoto Watoto asipigwe. Uislamu lazima tumpige mtoto kama hataki kuswali. Hizo sheria hizo zikae pembeni ziwekwe. Uislamu sheria hii ya Mwenyezi Mungu lazima waifuate. Mtoto hataki kuswali apigwe. Alafu kama kutaka kupelekwa kwenye haki za watoto, tutazungumza na hicho kitengo cha haki za watoto, za wanawake na watoto. Lazima apigwe watoto bwana. Uislamu ndio unaposema. Naam, anasema wujuban fayajibu dharbu ala alwali aban kana au jaddan. Ni wajibu kupiga juu ya wali wa mtoto, sawa akiwa ni baba au akiwa ni babu, au nahwihi, mfano wawili hao, mimma mara katika lupita. Na hiyo kupiga kwa sababu gani? Wa huwa dharbu ta'dibi litamrin, ni pigo la kumtia adabu, kumtia ndani ya mazoezi. La dharba ukuba, sio kama pigo la kwamba ni mateso. Kwa nini utakuswali? Kwa nini utakuswali? Piga bakora za kumfanya kwamba kumtia adabu, ajue kwamba anatakiwa aswali, na kuswali kunatakiwa mtu atie udhu. Mfahamu eh? Qala baadhum wala yatajawazu dharibu thalatha, wengine wanasema yule mwenye kupiga asipigishe, asipituke na mapigo matatu, kama bakora asipige zaidi ya tatu. Kuna hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema fayusannu lahu an la yatajawaza thalath, isipituke mapigo matatu. Likauli sallam limudarrisi almuallim lilatfal, mwambia mwenye kudarisisha mwalimu wa watoto, ambia iyaka, nakutahadharisha wewe, wa antadhriba fawqa thalath, kupiga mapigo fimbo zaidi ya tatu. Fa innaka, hakika wewe, in darabta fawqa, ukipiga fimbo zaidi ya tatu, iktasa Allah minka, Mwenyezi Mungu atakutoa kisasi. Bakora zinakwenda zaidi ya tatu kwa walimu wa darasa, watoto wasikii. Mama mwingine apigwa mtu bakora 10, kwa 10, 15, 20, mara nyingine zinakwenda mpaka 30. Kama hadi zile zitajwa zile za kunywa tembo wale. Fimbo tatu, fimbo tatu ya watoto watasikia. Fimbo tatu watoto kama hapa peremende hao. Fimbo tatu. Haya. Wa hadha dhaifu, lakini hadithi anasema hii dhaifu. Fimbo tatu wapi bwana? Mtoto asikie fimbo tatu bwana. Fimbo tatu. Kama naba alayhi al-Asnawi fi al-Yanbu. Fimbo tatu ni hadithi dhaifu anasema. Tayib. Wathalithu, jambo la tatu katika wajibu wa sala, al-aqlu, kuwa na akili. Fala tajibu ala majnuni, fala tajibu ala majnuni, si wajibu kuswali kwa mtu mgonjwa akili. Sawa? Mgonjwa akili, lakini sio alikuwa anafuta bangi au mlevi au mtu anatumia unga alafu akafanya wazimu. Huyu kipindi chote cha ugonjwa ule wazimu wake anazima, akipoa tu atambua zilipe sala zote na saumu zote zilipe, kwa sababu kajitafutia mwenyewe balaa lile. Sio kama kajiwa tukapatwa kakumbwa tuna ugonjwa, yeye mwenyewe katafuta matatizo. Yes, wa thalith, ya tatu, al-aqlu, kwa akili. Fala tajibu ala majnunin, si wajibu swala kwa mgonjwa akili. Wa qawluhu wa huwa haddu taklif sakitun fi ba'd nusakh al-matni. Hii akili hii aliposema wa huwa wa qawluhu, na neno lake Wa huwa haddu taklif, hii akili ndio hadi kama taarifu ya taklif, kumfahamisha mtu aliyokalifishwa sheria ni upi. Mtu aliyokalifishwa sheria ni mtu mwenye akili. Basi hii katika nuskha nyingine anasema sakitun, hakuna. Mtu akiona kitabu chake mbona haipo hii neno hii wa haddu taklifi, hii wa huwa haddu taklif. Mtu akiona ndani kitabu chake hakimo, umkishaeleza anasema nuskha nyingine hamna hii. Pia haijapungua sababu yale masharti yote matatu yametajwa, sio? Imetajwa alislam, imetajwa na bulugh, imetajwa na akli. Kwa hivyo wa huwa haddu taklif haipunguzi kitu kama haijatajwa hii. Naam. Naam. Pia hii akili tu ndani hasha anasema wataqaddama, na imetangulia annahu yuzadu alayhi, itazidishwa juu, sio akili tu peke yake, pia annaqau min alhaidh wa nifasi, kutakasika mtu na hedhi na nifasi. Shakuwa kweli ana akili na mbaleghe, sasa lazima swali ikiwa ndani ya hedhi na nifasi? Si lazima mpaka atakasike na hedhi na nifasi tupo. Wa salamatul hawasi, na kusalimika na zile hawasi zake, zile hawasi khamsi tumezitaja nyuma, sasa nyuma tuko ndani ya sijui ya kutunafisi au ndani mwanzo wa kitabu hichi tumetaja hawasi khamsi, yani kusikia, kuona, kunusa, kuonja na kishika kitu unahisi imeshika, au kiguswa wewe unahisi kama umeguswa. Unafahamu? Hiyo ndio inaitwa nini? Hawasul khams. Hawasul khams, hisia tano hizo ataziwekwe na wasalamatul hawasi, na kusalimika na hizi hawasi. Inaweza kuwa mtu haoni hasikii. Vipi itakuwa jibu juu yake kuswali mtu? Utamfahamisha vipi mfahamiane? Kwamba mwambie kuna swala imekuwajibikia wewe, haoni hasikii. Kwa hivyo huyo hana wajibu juu yake. Haoni hasikii. Pia akamalizia Sheikh Ibrahim Bajur rahimahullah, wa bulughu da'wati, na kufikiwa na dawa. Dawa imfikie kwamba bwana kuna kitu swala ya fardhi hii imefaradhishwa, na dawa yenyewe ndio hiyo, kulinganiwa katika Uislamu akakubali, alafu ikamfikia dawa kwamba kuna swala tano. Kuna watu anaweza kuwa ameshaslimishwa kumbe hajui kama kuna swala tano, uko ndani uko majumbani, au hana habari kabisa na Uislamu. Pengine akutana na mtu akamsilimisha, alafu asimwambie kwamba kuna swala tano, mfahamu? Au kainukia, sisi Waislamu tu wanasema, sisi ni Waislamu, sisi tukasema mbona amswali? Na mbona mswali? Nini swala gani? Hata swala hajui. Inaonyesha dawa haijafikiria. Masharti yote wabulughu dawa, na dawa iwafikirie, maana mlinganio kwamba kuna swala tano zimekuwajibikieni nyinyi kuswali. Sawa? Haya. Hiyo ndio sharti za wajibu wa swala. Sasa tunaingia, anasema faslun fi salawati almasnunati warawatibi. Faslun hii katika swala za sunna na za rawatib. Rawatib ni zile ambazo zenye kufuatana na swala za faradhi, ndio zinaitwa rawatib. Tayib. Anasema wasalawatu almasnunatu, na swala za sunna. Wa fi baadhi nusakhi, na katika baadhi ya nuskha, yani vitabu vingine, almasnunatu, maana wasalawatu almasnunatu, kwingine maandiko wasalawatu almasnuna, sawa. Khamsun, ziko tano. Alidani, swala idi mbili. Walkusufani, na swala kupatwa jua na mwezi.
Wal istisqa'u, na swala kutaka kunyeshezewa mvua. Hizo ndio swala za sunna zaidi mbili, ya mfungo mosi na mfungo tatu, swala mbili hizo. Walkusufani, ya kupatwa jua na mwezi, mbili nyingine hizo, nne. Wal istisqai, ya tano ni hii swala ya kutaka kunyeshezewa mvua. Sawa eh? Tukastaja. Wasalawatu almasnuna, swala za sunna khamsun, ni tano ndizo. Wa fi baadhi nusakh almasnunatu khamsun alidani, ay salatu Eid alfitri wa Eid al-Adha, nayo ni swala ya Eid alfitri, Eid ya mfungo mosi, wa Eid al-Adha, na swala ya Eid al-Adha ya mfungo tatu. Walkusufani, na swala ya kupatwa jua na mwezi, ay salatu kusufi shams, swala ya kupatwa kwa jua, wa khusufu al-qamar, na swala ya kupatwa kwa mwezi, shakuwa nne hizo. Walistisqa, ay salatu, swala ile ya kutoka kunyeshezewa mvua, jumla za swala tano. Wasunanu tabiatu lifaraid, pia na sunna zile zenye kufuata swala za faradhi. 17 rak'atan, na rakaa 17. Rak'at alfajri, rakaa mbili za alfajiri za sunna hizo, sio zile za faradhi. Wa arba'un qabla adh-dhuhri, na rakaa nne kabla dhuhuri, mbili mbili, na ukitaka utasali zote nne pamoja. Tuko wa rak'atani baadahu, na rakaa mbili baada kusali swala dhuhuri, mbili za alfajiri, nne hizo kabla dhuhuri na mbili baada ya dhuhuri, ngapi hizo? Nane hizo, sawa. Wa arba'un qabla al-asri, na rakaa nne kabla al-asri, 12 hizo. Wa rak'atani baada al-maghribi, na rakaa mbili baada ya magharibi, 14. Wa thalathun, na rakaa tatu baada al-ishai, baada ya kumaliza kuswali ishai. Yutiru biwahidati minhunna, atafanya witri katika hizo tatu, moja mwisho katika hizo tatu, mbili za baada ya shai na moja ndio ya witri, sawa eh? 14 na hizo tatu 17. Wa thalathu nawafila muakkadatun, na tatu katika sala za sunna hizo zimekokotezwa, ni zenye kukokotezwa, ni zenye kuhimizwa. Salatu laili, swala ya usiku. Wa salatu dhuha, na swala ya dhuha. Wa salatu tarawihi, na swala ya tarawih. Haya, wasunanu tabiatu lilfaraidhi 17 rak'atan, na swala sunna yenye kufuatana na swala faradhi ziko rakaa 17. Naam, ziko 17. Wasunanu tabiatu lilfaraidhi, na swala za sunna zenye kufuata swala fardhi. Wayuabaru anha, na ufasiriwa kwa hizo swala za sunna hizo aidha vile vile bisunnati ratibati, pia ufasiriwa zikaitwa sunna ratiba, maana arrawatib. Wa hiya 17 rak'atan, nazo ni rakaa 17. Rak'at alfajri, rakaa mbili za alfajiri. Rak'at alfajri, rakaa mbili za alfajiri. Na Mtume sallam kasizungumzia rakaa mbili, nasema wa rak'at alfajri khairu min ad-dunya ma fiha, rak'at alfajri khairu min ad-dunya ma fiha. Rakaa mbili za asubuhi za sunna hizi ni bora kuliko dunia na viliomo ndani ya dunia. Mfahamu eh? Hizi zimetiliwa mkazo na manuizi yake usali sunnata subhi au usali sunnata alfajri, sio kablia. Hata ukiingia msikitini ukakuta kuna swali ya faradhi, mfahamu eh? Utasali faradhi, ikimalizika utainuka utasali hii sunna, usali sunnata subhi au usali sunnata alfajri, sio usali sunnata qabliyat alfajri au usali sunnata qabliyat subhi, mfahamu eh? Usali sunnata subhi au usali sunnata alfajri. Tuko kwa sababu Imeitwa kablia kabla khuruji alwaqti. Je, kuja kuswali baada ya kuswali alfajiri itakuwa kablia hiyo? Huwezi kusema kablia hivyo. Usali sunna subhi. Unafahamu eh? Ndio uzuri wake. Maana haijakufutu ukija kuswali baada ya swala faradhi, lakini unatakiwa uswali kabla ya swala faradhi. Naam. Muona Sheikh Bajuri kasema hapa, fayani bihima sunnat alfajri au rak'at alfajri, usalli sunnat alfajri sawa, au usalli rak'at alfajri, ndio maana yake. Sijui tuko pamoja jamani? Haya, au usalli sunnat subhi au rak'atay subhi, zote unaweza kunuia, au sunnat alghadati au rak'atay alghadati au sunnat albardi au rak'atay albardi au sunnat alwusta au rak'atay alwusta, binaan hali kujengea ala alqawli bi annaha salatu alwusta, kwamba hii asubuhi ni salatu alwusta, sawa eh? Na raka mbili hizi za alfajiri, Sheikh Bajuri anasema rahimahullahu, wa yusanu takhfifuhuma, inasuniwa raka mbili hizi mtu kusali kwa wepesi asizirefushe. Wa an yaqraa fiha bi ayati al-Baqara, asome ndani ya raka kwanza aya ya sura al-Baqara, wa hiya qawluhu ta'ala amanna billahi, aya hiyo sura al-Baqara ya 136 mpaka afike ila qawlihi muslimun, aya 136 sura al-Baqara asome. Wa ayat Ali Imran wa hiya qawluhu ta'ala ya ahla al-kitabi ta'alu ila kalimatin sawa'in bainana wa bainakum ila qawli muslimun, zote zimalizikia muslimun. Hii ni aya 39 Al-Imran, aya 39 Al-Imran. Hadha huwa sawabu, hii ndio ilikuwa sawa. Khilafa liman qala wa hiya qawlu ta'ala qul amanna billahi ila qawli muslimun, kinyume aliyosema kwamba mtu anaweza kusoma amanna billahi mpaka kufikia muslimun, ambayo ni aya ya 84 Al-Imran. Wa illa fabisuratai, akitofanya hapo asome sura mbili, alam nashrah wa alam tara kaifa. Wa illa fabisuratai, asome sura mbili nyingine, Al-Kafirun wal Ikhlas, lilitibai, kwa ajili ya kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam fi dhalika, katika hayo. Walau jamaa baina ma dhukira kana aula, lao alikusanya zote katika alotajwa bora, haitakuwa baya. Raka kwanza ukaisoma aya hiyo amanna billahi mpaka mwisho, kisha ukasoma alam nashrah baada ya kumaliza kusoma sura al-Fatiha kisha ukasoma na al-Kafirun. Raka pili ukaja ukasoma hii aya nyingine ya ahla alkitabi ta'alu ila kalimatin mpaka mwisho, kisha ukasoma alam tara, ukasoma na qul huwallahu. Au la, anasema ndio anasema walau jamaa baina ma dhukira, law alikusanya kwa yalotajwa kana aula, ilikuwa bora kwake. Wala yunafi atakhfifu, wala haitopingana kule kwa simu takiwa sasa kwa takhfifu hii. Sasa mbona unakusanya sura zote hizi? Haipingani. Sheikh anasema tuko maana mtu anaweza kuuliza, lakini sisi tumeambiwa tusale nyepesi rakaa mbili khafifateni, sasa ukikusanya hizi sura tena sisi itakuwa refu. Anasema haipingani Sheikh, tuko haipingani kwa sababu ndio imekuja ndani ya sheria. Wala nafi takhfifu lianna dhabitahu alla yazida ala ma warada, kwa sababu yenye kudhibiti ili kwamba onekane umefupishwa usije kuongeza zaidi ya vile ilivyokuja. Lao utasoma na kisomo cha zaidi hapa itakuwa tena akufanya takhfifu, kaongeza sasa. Tunafahamiana eh? Tayib. Anasema wayusannu, na inasuniwa an yufassila, apambanue Bainahuma, baina rakaa mbili za alfajiri, wa baina subi, na ile swala ya alfajiri, walau qadaan, japo kwa kukidhi, bidhajatin, kwa kuweka kibavu chini. Unafahamu eh? Bidhajatin, kwa kuweka kibavu chini eh? Wal aula, na ilikuwa bora, an takuna ala jambihi al-ayman, alale kwa kibavu chake cha kulia. Wengine wanaogopa kulala hivyo, wanaona ndio kama kisha kwenye mwanandani. Unafahamu eh? Utakufanya mazoezi. Wanaogopa kulala kibavu vile alfajiri, wanasema ah, sunna hii sitaki. Unafahamu eh? Sijakuwa ndio imefika tena kijilaza hivi. Imesuniwa ndio hayo unasikia hapo. Sheikh Baju, hii hasha hii katika hasha imekubalika. Kila kilichokuwa muhimu shekhe wamekubali mabwana kitabu hichi. Hasha nyingine kuna vitu wa mengine mazidi mazidi tumezidi zidi. Sio vitu vya upuzi, mengine havina haja na ile ibara pale ile, lakini humu hasha hii imesifiwa mwanzo mpaka mwisho. Kila neno, kila mstari uko pahala pake, unahitajika maana. Sawa? Tayib. Wayatadhakkaru fiha dhajat alqabri. Nasema nini? Ukijilaza vile unakuwa unakumbuka kile kilazo kile kibavu cha ndani ya kaburini, kuna siku mimi nitalazwa hivi. Inakumbusha. Na aya, wayatadhakkaru fiha dhajat alqabri walau akharahuma anil faraid anil fardhi, law alizichelewesha zile raka mbili za sunna za alfajiri na faradhi, sawa, istaja baada sunnati, pia atalala kile kibavu baada ya kuswali ile swala sunna. Istaja baada sunnati, sio baada ya kumaliza alfajiri. Kama hujaswali ile sunna, ukimaliza alfajiri alafu ujilaze, utainuka utaswali ile sunna kisha pia utajilaza. Tuko hichi kilazo hichi kijilazo hichi mtu asikipuze, ni sunna hii. Kama fi hawashi al-Khatibi khilafan lima qala al-Muhashi wa ghayruhu min annahu yattaju bainahuma wa baina al-fardhi, kwamba mtu analala kile kilalo baada ya kusali baada sana sunna na kabla kusali alfajiri. Bali ukisha kusali alfajiri kama ulikuwa hujasali sunna, utasali sunna yako kisha pia utajilaza kile kilalo, jilaza kibavu eh? Sijui tumefahamiana? Tayib. Sawaun qaddamaha au akhara, sawa kaitanguliza raka mbili kabla faradhi au kazichelewesha baada ya kusali faradhi ndio kusali hizo raka mbili za sunna eh? Fa in lam yastaji, akitwalala ubavu, ata bidhikrin, ataleta dhikri au duain au dua ghaira dunyawi, lakini sio dua ya kidunia. Fa in lam yati bidhalika, ikiwa hajafanya hivyo, intaqala min makanihi, atagura pala pale aswalie sehemu nyingine swala yake nyingine. Hizo ndio raka mbili za alfajiri. Tufike hapo hapo, leo kuna khitma leo, sio? Tufike hapo hapo, tutakuja kuondokea wa arba'un qabla dhuhri eh? Wallahu a'lam. Kuondokea hapo arba'un qabla dhuhri insha Allah taala. Wallahu wa rasuluhu a'lam. Wafaqana Allah wa iyyakum lima yuhibbu wa yarda.